Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana Muhammadar Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea na tafsiri ya Surat An-Nisa, tupo aya nambari 11. Tulianza hii katika wiki ya nyuma, lakini hatukumalizia, tulisimama sehemu. Kwa hiyo tutapita mbio mbio katika sehemu tulizopita, alafu tulipofika tutasimama pale tuendelee. Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, yusikumullahu fi auladikum, anakuhusieni Allah kuhusiana na wenenu. Yusikumullahu fi auladikum, anakuhusieni Allah kuhusiana na wenenu katika mirathi. Lidhakari, mwanamme, mithlu hadhi lunthayaini, atarithi kama fungu za wanawake wawili. Yaani mtu akifa akaacha watoto wawili, mmoja wa kike mmoja wa kiume, basi huyu mwanamme atarithi mara mbili ya mwanamke. Na hata kama watakuwa, tuliona tulitoa mifano mengi, hata kama itakuwa kaachwa mwanamme mmoja na wanawake zaidi ya mmoja, madhari ni mchanganyiko kike kiume, basi urithi ni huu huu, lidhakari mithlu hadhi unthayaini. Hata kama wanaume walikuwa wengi wawe 100 mathalan, lakini wamechanganyika watoto wenyewe kike kiume, basi urithi ni huo huo, lidhakari mithlu hadhi unthayaini, mwanamme atapata nafasi kama vile ya wanawake wawili. Hii tulipita mifano, tukafanya mifano huku na huku. Fa in kunna nisaan fawqa thnatayn, sasa ikiwa mtu amekufa ameacha watoto wa kike watupu, hapa inakusudiwa wa kike watupu, na ikawa fawqa thnatayn, wako zaidi ya wawili, wawili kuzidi. Amekufa mtu ameacha watoto wa kike watupu, hakuna mwanamme. Sasa ikiwa mchanganyiko kuna wa kiume, urithi ni dhakar mithlu hadhi unthayn. Sasa ikitokea mtu amekufa ameacha watoto wa kike watupu, manake zaidi ya mmoja, manake wawili kwenda mbele, fauka thnatain, basi urithi wao hawa wanarithi falahunna thulutha ma taraka, watachukua thuluthi mbili ya kilichoachwa na mzazi wao. Tulitoa hii pia mifano, tulisoma, tulitoa mifano kwamba wanapokuwa wao peke yao wanarithije, na hichi watakachokiacha thuluthi moja kitachukuliwa na nani? Tuliona kwamba watachukua mama saba kama watakuwa wako. Tuko pamoja eh? Tulitoa mifano pia na hii tulisoma mifano mbalimbali tulitoa. Kwa hiyo wanachukua thuluthi mbili katika kilichoachwa. Sasa hapa ndo tulifikia, nakumbuka. Kwa hiyo leo tunaondokea wa in kanat wahidatan. Sasa ikiwa mwanamke mtoto kaachwa mmoja tu wa kike, mtu amekufa hana mtoto wa kiume ila kaacha mtoto mmoja wa kike. Pamezungumzwa urithi, mtu amekufa ameacha watoto mchanganyiko kike kiume, urithi wake ni mwanamme anachukua mara mbili ya mwanamke. Pakazungumzwa urithi wa wanawake watupu zaidi ya wawili, hakuna mtoto wa kiume, basi watoto wale wanachukua thuluthi mbili ya kile kilichoachwa na mzazi wao, na ile thuluthi moja manake atatafuta saba, atakayekuwepo atabeba. Sasa sehemu ya tatu, hawa watoto hawa wa kike yuko mmoja tu, hakuna mtoto wa kiume. Akiwa mwanamke mmoja, mtoto wa kiume mmoja, wa in kanat wahida, akiwa mtoto wa kike ni mmoja tu kaachwa, hakuna mtoto wa kiume, hata kama kutakuwa na warithi wengine, madhal hakuna mtoto zaidi ya mmoja tena wa kike, haijalishi kuwe na warithi wengine, pengine inawezekana baba yupo Marehemu, yawezekana mama wa marehemu yupo, lakini mtoto yuko mmoja tena wa kike. Basi wa in kanat wahidatan falaha nisfu, huyo mtoto wa kike anatakiwa kuchukua nusu ya mali ya mzazi wake. Tuko pamoja eh? Sasa na hapa tuende kidogo kidogo na kumbe tunajua watoto wana hali mbili ya kurithi. Wa kike wana hali mbili. Hali ya kwanza, wakiwa zaidi ya mmoja na hawana kaka yao, yani hakuna wa kiume, wao fungu lao ni thuluthi mbili, mnasema 2/3. Anachukua mafungu mawili katika matatu. Hii tulishaitolea mfano. Lakini sehemu ya pili, ikiwa wale watoto hakuna wa kiume, lakini sasa watoto wa kike sio wengi, yuko mmoja tu, huyu mtoto mmoja anachukua nusu ya mali ya marehemu. Kwa itabakia nusu nyingine. Hii nusu nyingine itaangaliwa nani ambaye anarithi. Yawezekana wakawekwa ashabu alfurudhi wengine, yawezekana ikawa hakuna ashabu alfurudhi wengine, ikawa kuna asaba. Kama kuna asaba tu, ina maana hii nusu ya pili atachukua nani? Asaba. Sasa hapa tupate mifano. Mfano wa kwanza tuchukulie kwamba ndio yuko mtoto mmoja wa kike, sawa eh? Tuchukulie lakini marehemu aliacha na baba yake na pia aliacha na mama yake. Huo mfano eh? Kuna marehemu kaacha watu watatu, tunasema kaacha mtoto wake wa kike mmoja, lakini kamuacha na baba yake marehemu, twaelewana? Akamuacha na nani? Na mama yake. Kwa maana warithi hapo ni watu watatu, ni mtoto wake wa kike na baba yake marehemu na mama yake, sawa eh? Tutaona huko mbele kwamba baba na mama, sijui kama tulishapita, sijui sawa, baba na mama watamrithi mtoto wao, baba na mama watamrithi mtoto wao ikiwa yule mtoto wao hana mtoto, baba anakuwa ni asaba, mama ndio anakuwa ashabul furudhi. Mama achukua thuluthi moja ya mali, kwa maana thuluthi mbili zitakuwa ni za baba wa marehemu. Tunaelewana? Hiyo hali ya kwanza, wazee kumrithi nani? Mtoto wao. Ikiwa huyu mtoto wao hana mtoto, mama anachukua 1/3 katika mali ile, zilizobaki 2/3 zinakuwa za nani? Za baba. Kwa maana katika hali hii baba anakuwa ni asaba, anakuwa sio ashabu furudhi. Pale ashabu furudhi atakuwa ni mama wa marehemu, anachukua fungu lake 1/3, kwa maana baba asaba hana fungu, yeye kawaida kinachobaki chote atabeba. Hii hali ya kwamba mtoto wao hana nini? Hana mtoto. Lakini sasa hali ya pili, wazee wanamrithi mtoto wao ambaye mtoto huyo ana mtoto wake. Ndio hapa tulipo sasa. Haijalishi ana mtoto wa kike wa kiume, ana mtoto tu. Twaelewana? Kwa maana sasa warithi wanakuwa wangapi? Watatu. Watakuwa ni wazazi wa marehemu, baba na mama, lakini na mtoto wa marehemu. Twafahamiana? Kwa hiyo ikiwa hali hii kwamba wazee wanamrithi mtoto mwenye mtoto, wazee Allah kasema likulli wahidin minhuma sulusu, tutaona huko mbele kidogo kwamba mzee, baba na mama, kila mmoja atachukua 1/6, 1/6, kwa maana baba 1/6 na mama pia 1/6. Madhali mtoto wao ana nini? Ana mtoto, haijalishi huyu mtoto ni wa kike au ni wa kiume. Tuko pamoja? Sasa tuchukulie mfano huyu mtoto ni wa kiume. Hapa kuna mtoto wa kike, lakini tuchukua mfano mwingine kwamba ameachwa mtoto wa kiume, kumeachwa na baba na mama wa marehemu. Twaelewana? Sasa ikiwa hali hii tunaambiwa wale wazee wanakuwa kila mmoja anachukua 1/6, kwa maana wazee wanakuwa ni ashabu furudhi. Baba hawi asaba, asaba atakuwa yule mtoto wa marehemu wa kiume. Twaelewana? Tunasema kuna baba na mama na mtoto wa kiume wa marehemu. Hapa asaba anakuwa nani? Mtoto ndio asaba.
Baba wa marehemu si asaba, anakuwa ni mtu wa mafungu, ana fungu moja ya sita sawa sawa na mkewe ambaye ni mama yake, ni mama wa marehemu. Wote wanachukua fungu sawa sawa, moja ya sita, moja ya sita. Tuelewana? Kwa hiyo ni kusema kwamba mali hii itagawiwa, asli masala itakuwa ni ngapi? Ni sita. Sita inawagawia ile mali, tutaipiga mafungu sita. Baba atachukua moja katika sita na mama moja katika sita, yatabakia mangapi? Manne. Haya manne asaba. Asaba ni nani? Ni mtoto wa kiume, atabeba yote. Twafahamiana? Haya, iliyotajwa hapa sasa ni kinyume chake, mtoto ni wa kike. Sawa eh? Kuna tuchukulie mfano mtoto ni wa, ndio ile mtoto wa kike. Akiwa mmoja mtoto wa kike anataka nusu ya nini? Ya mali. Sasa tupige mfano vile vile kwamba kuna na mzee hapa, kuna na baba na mama. Waelewana? Kuna baba na nani? Na mama. Yaani mtu kafa kaacha mtoto wake mmoja wa kike, amemwacha na baba yake na mama yake. Tunaona kwamba kumbe baba na mama, madhali kuna mtoto, fungu lao ni lile lile moja ya sita. Tayari eh? Moja ya sita. Sasa kwa kuwa yupo, ina maana hapa pale pale ni moja ya ngapi? Ya sita. Lakini sasa hapa kuna wanawake wawili eh? Mwanamme ni nani? Mmoja ambaye ni baba wa marehemu. Kuna mama wa marehemu na mtoto wa kike wa marehemu. Hapa asaba ni nani? Ni baba. Pamoja na kwamba ana fungu moja katika sita. Kwa hiyo asli masala itakuwa ile ile sita. Tufahamiana eh? Baba atachukua moja, mama atachukua moja, yatabakia mangapi? Manne. Mtoto wa kike anataka nusu, nusu ya sita maana yake ilikuwa. Maana yake mafungu mangapi? Matatu. Jamani, nusu ya sita mbili. Asli masala ilikuwa ni sita. Tuko eh? Sasa katika sita, mtoto wa kike anataka nusu ya sita. Nusu ya sita ni tatu. Baba anataka moja ya sita na mama moja ya sita, maana yake atakuwa zimeondoka ngapi? Tano, atakuwa imebaki moja. Kwa hivyo hii moja itamtafuta nani? Asaba. Asaba kwa hapa anakuwa nani? Ni baba. Kwa itarudi kwa nani? Kwa baba marehemu. Kwa baba marehemu atakuwa akapata mbili, lakini moja kairithi ndiyo fungu lake, na ile moja kairithi kwa uasaba, kwa kuwa hakuna mtu tena imebakia. Tuko pamoja? In kanat wahidatan falaha nisfu. Sawa? Tupige mfano mwingine. Tupige mfano marehemu ameondoka, amemwacha mtoto wake wa kike. Sawa jamani eh? Na amemuacha na mume wake. Tofahamiana? Kaacha mtoto mmoja tu wa kike, lakini kaacha na mume. Mbona mmefinga uso? Kwa kuwa hakuna mtoto mwingine wa kiume, tuelewana eh? Wala hakuna mtoto mwingine wa kike, yuko peke yake, urithi wake ni ule ule, ni nusu tu. Sawa eh? Kwa hiyo kwa kuwa huyu marehemu kaacha mtoto wa kike, mtoto wa kike ataka nini? Nusu. Na kaachwa na mume, si ndio? Mume madhali kuna mtoto anamrithi mkewe kiasi gani? Robo. Tufahamiana? Sasa twafanyaje? Maana yake asli masala iwekwe namba ambayo itapatikana robo na pia kuna nusu, si nne, au sio? Kwenye nne kuna nusu na kwenye nne pia robo inapatikana. Tufahamiana? Kwa hiyo mali yote ile itapigwa mafungu manne. Kama ni pesa, manake utazigawa kwa mara ngapi? Nne. Iwe ni miti kama nilivyosema, utaigawa mafungu mangapi? Manne. Kwa hiyo mtoto wa kike mmoja atachukua ngapi? Fungu mbili, ndio nusu ya nne. Tayari eh? Na mume wa marehemu atachukua robo, robo ya nne ni moja, si ndio? Kwa hiyo itakuwa zimeondoka ngapi? Tatu. Kuna fungu moja. Fungu moja pataangaliwa asaba aliyopo, na hawezi kukosekana. Hawezi kukosekana asaba eh? Ikitokezea kakosekana itarudi kwa mtoto, lakini hawezi kukosekana. Tuko pamoja? Kwa Kwa sababu asaba ni nani? Asaba ni wanaume wa upande wa kuume. Kuna pande nne za uasaba. Kuna pande wanasema jihatil ubuwa, kuna upande wa ubaba. Kwenye baba huko anapatikana asaba, baba, babu kwenda mbele juu. Kuna upande wa bunua, upande wa utoto, manake watoto wa marehemu na watoto zao unakuja chini wa kiume. Tayari. Lakini kuna upande wa al-ukhuwa, ukaka, ndugu wa kiume wa marehemu, waliozaliwa wa kiume wamezaliwa na upande wa baba, baba mmoja mama mmoja, au upande wa ubabani. Tuko pamoja eh? Na watoto zao, kwa maana akiwa hayupo huyu, kwa maana hawezi kukosekana asaba kuja kuchukua kile kitakachofenyeje kitachobakia. Lakini pia ukitoka ukhuwa kuna umuma pia, uami pia, maami na watoto zao pia. Kama ami hayupo lakini yuko mtoto wa ami. Tuko pamoja eh? Wale wa kiume wale wamekaa huku wanasubiri kidondoke, watakuja kubeba. Imetokezea ambayo si mara nyingi kwamba ndio kakosekana huyo asaba, itarudi kwa nani? Kwa yule mrithi ambaye wa nasab, ambaye mrithi wa nasab pale ni nani? Ni mtoto, sio mume. Mume kwenye radi hayumo. Tuko pamoja eh? Tugeuze upande wa pili. Amekufa mtu, ameacha mtoto wake wa kike, lakini kaacha na mkewe. Sawa jamani? Ndio vile vile mtoto wa kike anahitaji nini? Nusu jamani, anahitaji nusu ya mali. Sasa na mke kumrithi mumewe ana hali mbili. Ikiwa mume hana mtoto, mke anachukua nini? Hatujafika mtoto kutoka mbele, natoa mfano kabisa. Anachukua, ikiwa hana mtoto, mke anachukua robo ya mali ya mume. Lakini mume akiwa na mtoto, mke anakwenda kwenye thumun. Sawa eh? Kwa hiyo hapa kwa kuwa yupo mtoto wa kike, ina maana mke fungu lake ni moja ya ngapi? Ni thumun, moja ya nane. Tukisema thumun ni thami nane, maana yake ni moja ya nane. Kwa hiyo kuna mtoto ataka nusu na mke anataka moja ya nane. Asili masala ni ngapi? Ni hiyo hiyo nane inatosha. Kwa sababu kwenye nane nusu ipo, itapatikana ni nne, na yule mke atachukua moja, itakuwa ngapi? Tano. Itabakia ngapi? Tatu. Atatafutwa asaba aliyopo, atachukua hiyo tatu. Tuelewana? Haya, tupige kitu chengine kimoja, kwamba hapa nyuma tunaunganisha. Jamani, hizi ni aya chache, lakini ndo zimebeba fani ya mirathi yote. Unaweza kushangaa mbona aya sio nyingi, lakini mirathi ni mirefu sana kiasi ambacho watu wametunga vitabu vya mirathi vimenenepa tu kidogo, kwa sababu vina nyanja tofauti tofauti. Sasa mimi sipendi nipite tu tupite tafsiri tu mpaka tuende mbele. Nataka tuwe tunakwenda hatua hadi hatua, tutoa na mifano. Tuliona hapa nyuma kwamba watoto wa kike tupo wakiwa wawili kwenda mbele, hakuna wa kiume, wao fungu zao ni thuluthi mbili, si ndio? Tuko pamoja eh? Haya, sasa mjukuu naye anahesabiwa ni mtoto. Mjukuu wa marehemu aliyozaliwa na mtoto wake wa kiume pia anahesabika nani? Ni mjukuu, ni mtoto. Lakini niye ni mtoto, yuko daraja la chini kidogo. Sasa mathalan imetokezea hivi, mtu amekufa ameacha mtoto wake wa kike mmoja, twafahamiana, lakini kuna na mjukuu wake mwanamke vile vile, lakini kazaliwa na mtoto wake wa kiume. Huyu anahesabika naye ni mtoto wa marehemu. Hao wote ni watoto, tuelewana eh? Ila hawa watoto wanapishana daraja, kuna mmoja yuko daraja ya karibu, mwingine yuko chini kidogo. Kwa kuwa wote ni watoto, fungu lao ni lile lile. Watoto wawili wa kike inakuwa ni ngapi? Thuluthi mbili. Watarithi thuluthi mbili, lakini kwa ugawaji huu kwamba yule mwanamke, yule wa kike ambaye kazaliwa na marehemu, ye fungu lake ni lile lile nusu. Tupo eh? Huyu mjukuu yeye atapewa thumun, Sudus. Atapewa nini? Sudus. 1 ya 6. Wanasema takmila thuluthaini, ili iwe mafungu waliochukua wawili yatimie thuluthi ngapi? Mbili. Kwa hiyo huyu mtoto mzaliwa akichukua nusu, na tunasema masala ni ile sita. Kwa mtoto wa kike moja akichukua nusu ambao ni tatu, nusu ya sita, si ndio? Na huyu mjukuu ambaye naye ni mwanamke ila kazaliwa na mtoto wa kiume akichukua 1 ya 6, tuko pamoja? Ukichanganya hizi tatu za mtoto aliyezaliwa na hizi za mjukuu zinakuwa ngapi? 4. Jamaa, tuko pamoja? Mtoto kachukua nusu ambayo ni tatu katika sita, na mjukuu kachukua ngapi? Sudusi, 1 ya 6. Ukizichanganya hii nusu ya mtoto aliyezaliwa kuzaliwa na ya mjukuu zitakuwa ngapi? 4. Hii wanaita takmila thuluthaini, wanakuwa tayari watoto wawili wamekamilisha thuluthi mbili, kwa sababu ni 4 katika 6. Sio kama tuko pamoja? Bado tutarudia. Tumesema hivi kwamba pametajwa hapa hukumu ya mtoto wa kike. Watoto wa kike wana hukumu mbili. Kuna hukumu wakiwa wako peke yao, hakuna mtoto wa kiume, kunakuwa na hukumu ngapi? Mbili. Wakiwa peke yao hakuna mtoto wa kiume, hukumu ni mbili. Hukumu ya kwanza, wakiwa wengi watoto wa kike zaidi ya mmoja, maanake wawili kwenda mbele, hukumu yao wanatakiwa wachukue thuluthi mbili, wanagawana sawa kwa sawa, wawili kwenda mbele. Hii hukumu ya kwanza, hakuna mtoto wa kiume. Hukumu ya pili, mtoto mmoja tu wa kike, mtoto huyu anachukua nusu ya mali peke yake. Tunafahamiana? Akiwepo mtoto wa kiume peke yake ndo anabeba yote. Ikiwa mtoto wa kike mmoja akachukua nusu, manake lidhakari, mwanamume ndo abeba nusu zote mbili, abeba mwenye hasogei mtu. Abakishi. Tayari eh? Sasa nimesema kwamba mjukuu pia naye huhesabika kuwa nani? Mtoto. Ikitokezea mathalan marehemu ameondoka, kaacha mtoto wake wa kike mmoja, lakini pia kamuacha na mjukuu wake pia wa kike, lakini mjukuu huyu kazaliwa na mtoto wake wa kiume, sio mtoto wa kike. Huyu mjukuu huyu ni wa huku, naye anahesabiwa ni nani? Ni mtoto wa marehemu. Kwa ni sawasawa na kusema hapa kaacha watoto wangapi? Wawili wanawake, lakini hawatagawana sawasawa, kwa sababu huyu mtoto huyu yeye daraja yake iko nyuma, ila fungu zao wanazotaka kuchukua ni zile zile thuluthi mbili. Kwa utaratibu gani? Kwa utaratibu huyu mtoto wa marehemu atachukua nusu yake, yule mjukuu atachukua moja ya katika sita, ili ukichanganya hii na ya huyu itimie thuluthi ngapi? Mbili. Tayari?
Wakati huo babake yuko hai au kashakufa?
Na
Huyu mjukuu wakati huo babake yuko hai au kashakufa?
mjukuu kama babake yuko hawezi kurithi yeye, itabidi azuiwe na babake. Maanake tukisema mjukuu anakuja kurithi babu yake, maanake yeye huyo baba yake hayupo tena. Akiwepo baba yake mjukuu haendi kurithi. Pale mrithi atakuwa ni nani? Ni mtoto ambaye ni baba yake yeye. Tuwafahamiana eh? Na hii ni muhimu sana katika urithi, unataka lazima ujue mambo ya hujub. Kuna watu wanawazuia wengine kwamba akiwepo huyu huyu hasogei. Wanasema udugu nuksi unakuwa huo. Na unajua wazi kwamba mimi hapa ningepata hapa, lakini fulani kanizuia. Kwa hiyo hiyo hali tumeifahamu. Kwa ina maana asli masala tutasema ni sita, mtoto kachukua tatu, mjukuu kachukua moja, kwa itakuwa ni ngapi amechukua? Tatu na ile moja nne, zitabakia mbili, si ndio? Hizi mbili atatafutwa nani? Asaba aliyopo kama yupo, au kuna mrithi mwingine aingia atachukua hiyo. Tuko pamoja?
Kwa mfano watoto wa kike wawili na mjukuu mmoja.
Ndio vile vile watoto wa kike hata wakiwa wawili au wakiwa wawili watoto wa kike, yule mjukuu hawezi kuja. Kwa sababu gani?
Kwa sababu fungu la watoto wa kike ni thuluthi mbili, na hawa wawili tayari weshachukua thuluthi mbili, kwa fungu zao zishamalizwa. Huyu hajafanya nini wewe?
Kwa hiyo huyu mjukuu anaingia kukamilisha zile.
Kukamilisha ile thuluthi mbili. Lakini kwa wenyewe shaikamilisha, washaikava, manake ndio ana kitu huyo.
Labda kama wajukuu watakuwa wawili na mtoto mmoja,
Na wajukuu wawili, mtoto mmoja, vile vile wanahesabika ni watoto, kwa sababu hata hawa watoto hawa watoto hata wawe 100, fungu lao ni zile thuluthi mbili. Kwa hiyo kuna mtoto mmoja wa kike, swali lako, si ndio? Lakini kuna wajukuu wangapi? Wawili wa kike vile vile. Maanake ni kusema kwamba kuna watoto zaidi ya mmoja, kwa maana fungu zao ni zile zile thuluthi ngapi? Mbili. Huyu mtoto wa kike bado nusu yake ile ile, hawa watachukua sudusi yao wagawane wajukuu. Shuraka bainahuma. Sawa? Ngumu kidogo. Jamani, nikikosea mtaniweka sawa kidogo, kwa sababu najua mambo hayana fundi haya. Halafu katika somo baya ni hili na katika somo zuri ni hili. Zuri kivipi? Kwamba ni somo ambalo ni zuri kwa sababu lahitajika katika jamii sana, na ndio hata Mtume katuhimiza sana tusome hili somo na tusomeshane, na akasema kwamba ni somo ambalo linaondoka. Itafikia wakati watu watahukumiana kiujinga ujinga, lakini ni baya, maana yake ukikosea umdhulumu, ushamdhulumu mtu. Unaweza ukamnyima mtu urithi hivi hivi. Ngoma ngumu inakuwa. Na ni somo ambalo jepesi kusahaulika katika jamii. Kwa nini? Kwa sababu ili somo ili likae linakaa kwa watu maalum. Ili utalisoma we, ukishakulisoma ili, si unaandika hapo mwezi hujui tena. Ila wanaojua ni nani? Wale waliokuwa wanacheza na haya mambo, wale walioko wakfu na mali ya amana, kwa sababu mambo ya mirathi ndio kila siku wanashughulikia, kwa ina maana wanapitia. Kwa hata ukimwamsha usingizini, bwana vipi, atakwambia kuna mtu fulani na fulani, akwambia huyo mpe robo, huyo mpe, kwa sababu kile kitu ambacho kila siku yapitia. Au wale waalimu ambao kila siku nayafanyeje, asomesha. Na waalimu huwa hatusomeshi kila siku. Maanake ukisoma ndio ukishapita hiyo sura kwa mfano, husomeshi tena hilo somo. Kwa kuwa pengine una miaka chungu mzima hujalisomesha, unakuwa unalisahau. Ni somo la kusahau leo. Kwa maana nasema mimi kwa sababu siko kwenye kitengo cha kurithisha, tupo niko kwenye kitengo cha kusomesha, sijui nikwambie mna muda gani sijasomesha, ndo nasomesha tena kwenu hapa, mapungufu yanaweza yakatokea. Kwa hiyo yakitokea ni udhaifu wangu mwenyewe, nikipatia ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya, nafikiri hapa tumekaa sawa kwamba wa in kanat wahidatan falaha nisfu. Lakini wali abawaihi, kipengele cha pili, wazazi wa yule marehemu, tushatoa mfano, lakini likulli wahidin minhuma sudusu, mifano tushatoa. Wazazi wake wawili, kwa maana mtu amekufa ameacha mtoto wa kike, lakini kaacha na wazazi wake, mtoto wa kike nusu, hawa wazazi wawili wa marehemu, likulli wahidin minhuma sudusu, kila mmoja katika chukua sudusi. Sudusi manake ni moja ya sita. Mifano tayari ushatoa Na hii jamani, mimi huwa naisomesha kiutogo utogo. Watu wengi wanasema ni ngumu mirathi, lakini mimi niseme ni ngumu, lakini niseme si ngumu sana, ila kwa watu wanavyoisomesha mara nyingi inakuwa ngumu, kwa sababu wanaisomesha kishule shule, kiskuli skuli, hapo ngumu. Kwa sababu na ukiisomesha kiskuli skuli, ina maana wasomesha kupitia hesabu 5 mara ngapi, na somo la hesabu hata waliokwenda skuli mwingine akwambia mie akimbia akwambia hesabu ngumu. Tupo sijui ngapi zidisha mara ngapi? Hapo ngumu bwana. Si kwa tuliokimbia skuli tu, hata wale wamaliza skuli. Leo ukikuta mtu ambaye bwana haya wewe uko form 4, lakini akwambia masomo la hesabu yeye kafeli.
Tena hakuchukua kabisa, inajua mimi huko ngumu. Alafu unakwenda kusomesha mirathi kupitia ile mahesabu ya kiskuli skuli yale. Hiyo bwana ngumu. Lakini ilmu almirathi inaitwa ilmu alfaraid, ndio inavyoitwa. Faraidh maana yake mafungu, ni elimu ya mafungu. Kwa hiyo hii ukiisomesha isomeshe kitobwetobwe ndio watu waelewa. Uisomeshe kimafungu. Ndio kama hivyo unaambiwa mali yote ipige mafungu 6. Tupo? Ipige mafungu mangapi? 6. Yaani kama ni pesa wewe tengeneza mafungu 6 hapo, wewe tia hapo, yawe sawa sawa tu. Kama vile unapanga mafungu ya mihogo lakini mafungu yawe sawa sawa. Unajua patakiwa mafungu 6. Basi wewe tawanya mafungu 6, lipi limezidi, hili limezidi, liweke sawa sawa na wenzake. Yakishakaa sawa sawa unatafuta sasa, kuna fulani ataka nusu, nusu ya 6 ngapi? 3. Bwana mkubwa njoo, chukua mafungu yako matatu. Fulani ataka moja ya 6, njoo chukua fungu lako moja. Sijui kuna fulani ataka thuluthi 2, maana yake ataka 2 katika 3. Maana yake hiyo mali upige mafungu mangapi? Mafungu matatu. Kama ni ya thuluthi Unaambia bwana mkubwa njoo, wewe wataka moja ya thuluthi moja, chukua fungu lako moja. Ataka thuluthi 2, chukua mafungu yako mawili. Tupo Mimi nilipokuwa nawasomesha kina mama kule nilikuwa nawaambia waje na vijiti. Hata skulini nafikiri sisi tulianza kusomeshwa kwa vijiti hesabu Siku hizi watu hawasomeshwi kwa vijiti, maana mahesabu ngumu. Visoda siku hizi. Unaona kuna vijiti she mfuko nzima. Kwa ukiambiwa sijui 10 na 10 na kuwa ngapi, 10 jumlisha 10 wachukua vijiti 10 wa ngumi wavichanganya wahesabu wapata 20. Kwa ni kugawa hivyo hivyo, sijui ngapi gawa kwa ngapi, wahesabu zile ngapi wagawa, wajua kwamba kumbe ngapi. Kwa hiyo na huu ukienda ukisoma sasa, ili tusisahau kusubscribe sisi tunaposoma Kwa maana na wewe ukitoka hapa tuko pamoja. Tumesema kwamba ili uweze kulijua ili somo, uwe uko kwenye kitengo cha kurithisha au uwe wasomesha. Kama husomeshi kutoka hapa tu siku mbili hujui tena. Sasa si kwa kuwa hatuko kwenye kitengo cha mirathi tuwe wasomeshaji. Kitoka hapa kafungue somo leo darasa la mirathi nyumbani, ili uweze kupata ile mazoezi. Kiulizwa mwalimu, naambia mwalimu mimi japo utachekwa, leo yale ndio kwa mwalimu ili uweze kutokusahau, uweze kukumbusha haraka sana. Kila mmoja atachukua sudusi, yani moja ya sita, mimma taraka, katika kile kilichoachwa na mtoto wao, lakini kwa sharti usau. Sharti gani? In kana lahu walad, kama ikiwa huyo mtoto wao alikuwa na nini? Na mtoto. Halafu kwenye fani ya mirathi tufahamiane uzuri, kwenye fani ya mirathi haifuati lugha katika baadhi ya vitu, haifuati lugha. Kwa sababu kilugha ukisema in kana lahu walad, walad kilugha mtoto wa kiume, au sio? Kwenye mirathi ikitajwa waladi hajalishi mtu wa kike au wa kiume, ni mtoto tu. Sio akasema waladi wa kiume huyu, a. Pakitajwa neno waladi kwenye mambo ya mirathi inakuwa ni mtoto tu yoyote, au wa kike au wa kiume. Kwa hiyo ikiwa marehemu aliacha mtoto wa kike au wa kiume, basi wazazi wake huyu marehemu wao watarithi kila mmoja moja ya sita. Sasa mtoto akiwa ni mwanamke, yeye ana nusu. Mtoto akiwa ni mwanamme, wakishachukua hawa moja ya sita moja ya sita, kilichobaki chote yeye anabeba. Tuko pamoja? Watoto ni mchanganyiko kike kiume, ndio ile lidhakari. Baada ya kuchukua hawa wazee moja ya sita, hawa watagawana lidhakari mithlu hadhi unthayain. Sawa. Haya, fa in lam yakun lahu waladu, ikiwa marehemu hana mtoto, si wa kike si wa kiume, hana nini? Hana mtoto. Sasa ikawa wawarithahu abawahu, warithi wake wakawa ni wazazi wake tu. Maana kisa mtu kafa hana mtoto, ila kaacha wazee wake, baba na mama. Tuko pamoja? Hapa baba anakuwa asaba, hawi ashabul furudhi, Ila mama ni ashabul furudhi. Asema Allah, fali ummihi thuluthu, mama wa marehemu atachukua thuluthi, yani moja ya tatu. Moja ya ngapi? Ya tatu.
Zilizobaki ziko vipi? Maana yake hapo almantuku na almafhumu, kwamba mesema wakiwa warithi ni baba na mama tu, hana mtoto, basi mama kaambiwa achukua thuluthi moja. Haya, huyu baba je, imenyamaza kimya? Maana yake hizo zilizobaki pambaki ngapi? Thuluthi mbili. Kwa sababu pale hii ni asaba. Asaba anakuwa hana fungu, yeye anachukua kitachobaki chote baada ya kuchukua wenye mafungu fungu yao. Yaani urithi jamani, kuna makundi mawili ya urithi basi, kwa matatu. Kuna ashabul furudhi, yani watu wenye mafungu. Tukisema wenye mafungu ni wale waliotajwa kwamba huyu apata kiasi fulani kwenye Qur'ani au kwenye hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale wanaitwa ashabul furudhi, watu wa mafungu. Kinyume chake kuna watu wanaitwa asaba. Hawa ndio wale ambao hawajatajiwa fungu lao. Katika kurithisha, kwanza wanapewa hawa wenye mafungu. Hawa kwanza usiwaangalie maasaba, kwa sababu wao ni nisema ndio wale waandazi wa zamani mpaka kibakie. Wapewe wenye mafungu, wakiwa wenye mafungu hawakumaliza mali, ndiyo itakuja kwa asaba. Na huyo asaba si kila asaba, ni asaba yule aliye karibu. Sawa? Kwa sababu yawezekana kuna asaba pengine baba tupo hali hii kwa mfano kwamba amekufa mtu kaacha wazazi wake tu, hana mtoto, lakini kamuacha mama yake na baba yake, lakini kuna na babu yake yupo pia. Mfano baba ni asaba, babu pia nani? Asaba, lakini babu hapa hana kitu, kwa sababu kuna asaba aliye karibu anamzuia, ambaye ni baba wa mtoto. Tunasema huyu babu azuiwa na mwanawe mwenyewe. Mbia baba usije, huyo mwanangu bwana. Tupo Lakini sisi leo kiheshima heshima, mimi huwa nauliza na natapata jawabu, huwa sipati uzuri. Twapeana kiheshima heshima. Yaani wewe leo ukiwa una mwanao lakini na baba yako yuko hai, si ndio Basi utakuta eti wewe wajiweka pembeni, wamwacha baba yako wewe, yani babu amshughulikie nani? Mjukuu wake. Kumbe wewe ndio mwenye Mwanifahamu bado? Nitakupeni, mtanifahamu tu. Mfano, wewe una mwanao wa kike kaolewa siku ya harusi, lakini na baba yako wewe yu hai, wewe si ndio wali? Basi wamwacha baba yako wewe ambaye ndio babu wa marehemu, afanyeje? Mimi naona si sawa, kwa sababu huyu bado hajawa nani? Hajawa asaba kwa uwepo wako wewe. Tufahamiana? Mbona mmeugua?
Kuhusu mirathi,
Eh?
sifa na mirathi.
Mirathi sawa sawa na huko.
Saba ni walina.
Kwani wali, si ndio? Kuna wali. Ili awe wali awe na sifa gani? Lazima awe asaba. Wali lazima awe nani? Asaba. Tusema wali baba yake, au sio? Kwa sababu ndo asaba. Wali kaka yake ni asaba kaka. Tupo eh? Pale bwana ami yake, ami ni asaba. Tupo eh? Ili awe wali ni lazima ni nani? Asaba. Sasa na huo asaba una daraja, hawezi kutoka wa daraja ya mbali akaja akafanyaje wakati wa karibu yupo. Ili huyu apate hii nafasi lazima huyu aondoke. Akiwa hajaondoka huyu anazuia kumzuia yule asiwe nini na kupata ile sifa. Na ndiyo maana akiwepo baba wa mtoto, babu haji kumrithi mjukuu wake. Kwa nini asirithi? Kwa sababu yeye si asaba. Nani aliyemfanya asiwe asaba? Ni mwanawe mwenyewe. Tuelewana? Sasa si leo tuna kienyeji yenyeji. Na ndiyo maana nilisema hapa juzi, si katika masala yetu haya, hatusomi ndoa hapa. Ndio maana kwenye ndoa kuna khilafu za maulama. Kwenye ndoa kuna khilafu za nini? Za maulama kwenye kesi ya nini? Ya uwalii.
Kwani akiwepo baba, akiwepo na mtoto, nani awe walii? Kuna khilafu. Kishafi au kijamhuri ulama wanaona baba ndio atakuja kumuozesha nani? Mwanawe. Lakini kihanafia wanasema baba hapa humuozeshi mwanao, hapa ni mtoto ndio atamuozesha mama yake. Kwa nini wanasema? Kwa sababu gani? Wewe kwa kuwa huyu mtoto wako ana mtoto tena wa kiume, wewe si asaba, wewe unakuwa ni ashabul furudhi tayari, eh? Asaba anakuwa ni nani? Ni yule mtoto. Na ndio maana hata urithi wewe utachukua 1/6 tu kurithi kwa mwanao, lakini yule mtoto wake kama ni mwanamume, ukishachukua yako moja wewe baba wa mtoto, zilizobaki zote zake yeye. Mie na wewe nani mwenye nguvu? Mimi nimemzaa, mimi kanzaa. Kwa hiyo kihanafia wao wanasema pale wali ni nani? Ni mtoto, sio baba. Kwa sababu ni nani? Ni wali, na ili awe wali lazima awe na sifa ya nini? Ya uasaba. Sasa hawa wao jamhuri wakasema masuala ya wakafanya kutofautisha wao kwamba lakini kwenye kuozesha na kwenye nini ni tofauti, lakini utofauti kwa ushahidi upi? Kwa sababu wote wanakubaliana kwamba ili iwe walii lazima awe nani? Asaba. Sasa huyu wamtoaje? Ikawa inaonekana kwamba ni ile uchuro tupo, eh? Jambo ambalo huo uchuro pia haujaondoka, upo kwa vyovyote ukifanya uchuro upo. Nikisema uchuro si mnifahamu kwamba eti inaonekana basi mtoto wake akampe mume mama wake. Una si uchuro, yani ule uchuro ule kama uchuro fulani, eh? Sasa si uchuro, ni vile vile tunageuza baba mtu anampa mume mwanawe. Kuna tofauti gani? Yaani ikiwa unahisi uchuro, maana unafahamisha kama kwamba labda mtoto kampelekea mwanamme mama yake kashfa. Kwani vile vile baba kumpelekea mwanamme mwanawe mvipi? Vile vile. Na hivyo hivyo ukisema kaka wali, kaka kumpelekea mwanamme dada yake vipi? Lakini pale sheria ndio ishafanyaje? Ishakubali cho uchuro unakuwa haupo. Ndio ile anasema Sayyidina Ali karramallahu wajha, asema lau kana dinu birra'i, ingekuwa dini inakwenda kwa uonaji wa watu, kwa rai za watu. Anasema rai yangu kwenye kupaka hofu ingekuwa chini, asfala alkhawfi ingekuwa aula min a'lahu. Kwa sababu kuna kukanyaga, alafu unapokuwa hupangusi hufute tu afuta huko juu, si ndio huo uchuro wenyewe huo? Lakini dini ndio ishasema ni juu, sio chini. Wewe hata moyo wako ukiona haukubali, ulazimishe ukubali tu. Sheria ndio ishaamua. Hatusome ndoa, sisi nikaleta masuala ya ndoa, eh? Imenichokoza tu, nimeingia tu kwenye mirathi. Haya.
Basi kwa mfano kama mtu kaacha binti mmoja, akaacha na mama, akaacha na dada,
Dada wa marehemu.
bibi,
Ehe. Kaacha binti, kaacha na mama na dada.
mama na dada,
Tuko pamoja, eh? Dada huyu utabidi ujue kwanza ni dada wa aina gani?
baba mmoja,
Mama mmoja, si ndio? Dada wa baba mmoja mama mmoja anamrithi ndugu yake ikiwa hakuna wa kumzuia, anachukua nusu na yeye vile vile. Jamani,
katika mazingira
tufahamiana? Kwa hiyo ina maana mtoto huyu wa kike anataka nusu na dada atataka ngapi? Nusu. Mama anataka nini? Anataka 1/6, kwa sababu kuna mtoto hapo. Tuelewana?
Moja naye
1/6 mama wa marehemu, likulli wahid minhuma sudus.
mama.
Kwa hiyo kuna nusu mbili, kuna wawili wataka nini? Nusu. Tuelewana? Kwa hiyo kitachofanyika hapo utaangalia ni mafungu mangapi yatakiwa. Lazima hapo ufanye aulu, kwa sababu ukimpa nusu dada na huyu mtoto nusu ndio ishaisha, eh? Mama hajapata. Kwa lazima hapo ufanye aulu. Baada ya kuwa mafungu ni 6, inabidi ufanye kwa ni 7.
Mafungu yafanywe mangapi? Saba. Kuna kitu kinaitwa aulu. Ni sasa wanakusema hivi, maana mimi nasema nasomesha kitobotobo kwamba mafungu yetu yalikuwa mangapi? Sita, lakini tunahitaji mafungu mangapi? Saba, ili yule dada apate nusu ya sita na mtoto apate nini? Nusu, na mama apate naye ataka moja ya sita. Tuelewana eh? Wakati mafungu yetu ni mangapi? Ni sita, tunahitaji saba. Kwa hiyo tutakuwa twachukua kwenye lile yale mafungu sita tutapunguza punguza tuzalishe fungu hilo moja. Nafahamika? Mpaka yatakuwa mangapi? Saba. Kwa hiyo yatakuwa saba, lakini kiugawaji twagawa kama kwamba ni hesabu ile ile ya ngapi? Ya sita. Kwa hiyo huyu atapata nusu tatu, lakini sio zile nusu zile zilizokuwa zipatikane kwenye sita, maana impunguza fungu limpunguzwa punguzwa kidogo. Tuelewana eh? Na yule atachukua nusu yake tatu, ili moja atachukua mama. Shehe, tumefahamia?
Lakini mimi nafikiria,
Una?
ninavyofikiria mimi kwamba tumpe binti fungu lake kama ni mtu wa fungu, kwa hiyo tumpe nusu ya kwake, tumpe mama awe ni mtu wa fungu
Ehe. Ehe. Na apate naye fungu lake kamili vile vile.
moja ya sita.
Aha.
Huyu dada ambaye kurisi kwake kulikuwa alitakiwa awe ni kalala,
Aha. Awe
awe ni kalala.
kalala. Huyu dada huyu. Huyu dada si kalala. Huyu anairithi au anairithiwa?
Sipo dada hapa anairithi na yeye.
Yule dada yule. Yule sio kalala, kwa sababu ye kalala ni yule arithiwaye ndio kalala. Sifa ya kalala haipati mrithiji. Tupo eh? Yule dada atakayemrithi atakamrithi ndugu yake? Au sivyo shekhi wangu? Au swali lako sikulifahamu? Ni hivi, ulisema kuna mtu kaondoka, kaacha mtoto wake wa kike. Tupo? Lakini kamwacha na dada yake, si ndio? Wa kike ndo dada huyo. Tupo eh? Na mama yake. Hapa hakuna kalala. Kalala ni nani? Kalala ni yule arithiwaye, ndio anapata sifa ya nini? Ya ukalala. Na ili awe kalala awe hana mtoto, hana mzee, ndio anaitwa kalala. Sasa hapa anayerithiwa si kalala, yeye ana mtoto tayari, ndio yule wa kike. Tupo eh? Na pia ana mzazi mwanamke, huyu si kalala. Hiyo kesi ya kalala itakuja mbele hapo mbeleni inshallah ipo. Huyu si nini? Si kalala. Kwa hiyo anachukua nusu na yeye ya mali vile vile. Nusu na huyu nusu na huyu mama moja ya sita. Tupo? Kwa nini huyu mtoto achukue nusu? Tupo? Anachukua nusu kwa sababu yeye hana mwenzake. Ingekuwa na mwenzake wangechukua thuluthi ngapi? Mbili. Kwa nini mama sudusi? Kwa sababu marehemu ana nani? Ana mtoto.
Dada atakuwa dada wa marehemu.
Dada wa marehemu, sawa eh? Dada wa marehemu na yeye ni katika sababu furudhi, anataka nusu. Tupo eh? Ingekuwa huyu dada huyu, tupo eh? Ana mwenzake huyu kaka, ana na mwenzake, manake kuna dada na nani na kaka. Basi huyu ingekuwa sababu furudhi, ingekuwa wao ni asaba wakishirikiana pamoja na nani? Na kaka yake. Tutakuja kuona uasaba, kuna uasaba vile vile, kuna asabatun ma'al ghairi na kuna asabatun bil ghairi vile vile. Tupige mfano mwingine mmoja kwamba tumeona kwamba kumbe mtu akifa akiacha wazazi wake tu, tupo eh? Mama fungu lake ni thuluthi na baba kilicho baki. Je, ikitokea kaingia mwingine, mfano kaingia mume au mke, hapo kesi yabadilika, wanaita wanamirathi mas'alatun gharrawaini, wanaita kwamba kuna baba na mama, lakini kuna mke au mume. Tufahamiana? Tuko pamoja? Haya, tuanze. Kaachwa baba na mama na mume.
Kwa maana aliyekufa ni mwanamke, kaacha wazazi wake wawili, kamwacha na nani? Na mume wake. Tuko pamoja hapo? Mume kwa sababu hana mtoto, hapana mtoto eh? Mume ataka kiasi gani? Nusu. Sawa. Na mama hakuna mtoto, atakiwa nini? Thuluthi yake. Si hakuna mtoto. Baba asaba, si ndio? Kwa sababu hakuna mtoto. Sasa hapa urithi kulitokea khilafu kwa masahaba radhiallahu anhu. Wengine wakaona kwamba ni kawaida kwamba atapewa tu mama thuluthi yake na mume apewe nusu yake, kilichobaki achukue nani? Baba. Na hii ni katika masala ya Bin Abbas radhiallahu anhu. Lakini zaidi yeye alikataa urithi huu, akasema haiwezekani, kwa sababu ukirithisha katika hali hii baba inakuwa umemfanya sawa na mama, kazidiwa. Tuelewana eh? Kwa sababu mume tunasema ataka ngapi? Nusu. Sawa. Mama ataka nini? Thuluthi. Baba asaba, kilichobaki ni kusema kwamba asli masala ni ngapi? Sita. Tufika mafungu sita. Mume hapunguziwi nusu lake, atachukua mafungu yake mangapi? Nusu, matatu, si ndio? Mama akichukua thuluthi mbili katika sita ni ngapi? Thuluthi mbili, thuluthi moja eh? Ni mbili, si ndio? Mwaniitikia tuko pamoja? Thuluthi moja katika sita si mbili? Ah, shehe bado. Mafungu yetu sita. Sita tukigawa kwa tatu na kwa ngapi?
Tatu. Mbili.
Na kwa mbili. Kwa hiyo mama ataka fungu moja katika matatu, thuluthi anataka. Tupo eh? Ambao mafungu yetu yalikuwa ni mangapi? Sita. Mume kachukua matatu. Nani mama anataka mawili, maana ndiyo thuluthi katika sita. Tayari ibakia mangapi? Ndio achukue baba wa saba eh? Kwa hiyo kazidiwa na mkewe mara hizo. Umeona?
Mara moja.
Kwa mujibu wa urithishaji wa Ibn Abbas yuko hivyo yeye. Lakini zaidi yeye akasema hapana, urithi hapa kuna kesi wanaita gharrawaini, ni urithi unaitwa gharrawaini ndio kesi, kwamba mama atapewa thuluthi, lakini thuluthi albaqi, hapati thuluthi kamili. Thuluthul baqi, thuluthi itakayobaki baada ya kupewa nani? Mume fungu lake. Tuelewana? Kuna katika mirathi wanasema kuna thuluthun kamil na kuna thuluthul baqi, thuluthi kamili na kuna thuluthi ya kilichobaki. Akiwepo baba na mama tu wanamrithi mtoto wao, mama anachukua thuluthi. Hii inaitwa thuluthun kamil, maana thuluthi kamili ya mali iliyobakia. Tuko pamoja eh? Thuluthi mbili atachukua nani? Baba. Kwa baba akapata mara mbili ya nani? Ya mkewe. Lakini mke kapata thuluthi moja kamili ya mali yenyewe. Lakini sasa hapa hapa akiongezeka mwanandoa, huyu mama ukimpa thuluthi kamili itakuwa sasa imebadilika, lil untha mithlu hadhi rajulaini. Manake mke atapata ngapi? Mbili. Mwanamume ambaye ni baba atakuwa akapata ngapi? Moja. Zaidi akasema hii haiendi hivi. Kwa hiyo akasema huyu mama tutampa thuluthi kama Qur'ani ilivyotaja ni thuluthi, lakini sio thuluthi kamili, thuluthul baki, thuluthi ya kitachobaki. Kitachobaki kwenye nini? Kitachobaki baada ya mume kuchukua fungu zake. Ehe, kwa hiyo kama ni msita ilikuwa mafungu yetu, mume kachukua nusu kwa sababu hakuna nini mtoto, atakuwa kachukua tatu, zimebaki tatu. Kwa hiyo mama tutampa thuluthi ya hizi tatu zilizobaki. Maana achukua moja, zilizobaki mbili kachukua nani? Kulitokea makingamano kidogo kati ya Sayyid Abbas radhiallahu pamoja na Zaidi. Ibn Abbas amuuliza Zaidi, Wapi imetajwa thuluthul baki katika Qur'ani? Anamwambia nataka uniambie na mimi wapi imetajwa thuluthun kamil akiwepo mwanandoa. Tupo eh? Kwa hiyo kuna hizo madhhabu mawili eh? Na jamhuri ulama wanachukua hii madhhabu ya nani? Ya Zaid. Na Zaid Mtume ndo akasema afradhukum Zaid, yani mtaalamu wenu wa ifani ni Zaid. Kwa hiyo kesi hii inapewa, inaitwa mas'alatul gharrawain, ambayo ni masala akiwa yuko baba na mama na mwanandoa. Tuko pamoja? Hapa tumetoa mfano, kuna baba na mama na nani? Mume. Tugeuze upande wa pili, baba na mama na mke. Sasa tumuue mwanamme sasa, bado tulimuua mwanamke, ndio maana tukapata mume na baba na mama. Sasa tumuue mwanamme. Mwanamme kafa, kaacha mke wake, lakini na wazazi wake, hana mtoto. Mama atakiwa apate thuluthi kwa sababu hakuna mtoto, sawa. Lakini na mke, kwa kuwa mume hana mtoto, atakiwa robo ya mali, si ndio anavorithi? Tuko pamoja? Kwa hakuna mtoto, mke anarithi robo ya mali ya mumewe, na hapa hakuna mtoto, kwa hiyo anataka robo yake. Baba ya sawa, subiri kidondoke kilichoachwa abebe kwa hapa eh? Kwa masala ni ile ile, kwa maana tutampa mke robo yake, kitakachobaki ndio tutatoa thuluthi tumpe nani? Mama. Tufahamiana bado? Kwa hiyo asili masala itakuwa ngapi hapo? Kuna robo na kuna thuluthi. Robo na thuluthi eh? Tuko pamoja? Utachukua hizi namba za chini hizi, utazidisha moja kwa nyingine, sawa eh? Ambao kuna robo si inakuwa 1 chini ya 4, si ndio? Ndio robo eh? Na thuluthi ni 1 chini ya 3. Kwa unachukua hii 4 na 3 unazidishia hizi namba. Nafahamika? Unasema kutafuta nini? KDS sijui, msije nikakufuru mia kwa skuli sijui. Nikikufuru na niweke ni sawa. Kwa unazidisha hii kwa nyingine, maana yake 4 mara 3 au 3 mara itakuwa ngapi hiyo? 12. Ndio eh? Hii itakuwa ndio asili masala. Maana yake sasa mali yetu tuipige mafungu 12. Kwenye 12 robo imo, na kwenye 12 thuluthi inapatikana. Yaani 12 inagawika kwa 4, pia inagawika kwa 3, si ndivyo? Kwa hiyo tutampa mke robo ya 12. Robo ya 12 ni ngapi? 3. Ndivyo sivyo? Si ataka robo? Tutambia mke wa marehemu, chukua mafungu yako matatu, yambakia mangapi? 9. Tuko pamoja eh? Sasa mama marehemu ataka thuluthi ya iliyobaki ya 9. Aje achukue mangapi yeye sasa? Thuluthi katika 9. Si 3? Bado wengine nikiwazama bado. 9 ukigawa kwa 3 wapata ngapi ngapi? 3. Kwa hiyo ina maana mama aje achukue thuluthi, lakini sio thuluthi kamili ya 12. Ni thuluthi ya kilichobaki baada ya mke kuchukua fungu lake. Na alipochukua mke fungu lake kumebaki mafungu 9. Kwa mafungu 9 haya mama atakiwa thuluthi ya 9, ndio thuluthi baki. Thuluthi ya 9 ni 3. Tambia mama njoo kwa fungu, atachukua fungu ya 3, yabakia mangapi? Asaba. Nani? Baba. Kwa baba akapata 6, mama akapata 3. Lidhakari mithlu hadhi al-unthayayn. Lakini hii kesi inaitwa mas'alatul gharrawai. Ibn Abbas hakubali hicho kitu yeye, radhiallahu anhu. Tuko pamoja? Haya, fa in kana lahu ikhwatu, je, ikiwa marehemu kaacha baba na mama, hana mtoto, lakini anao ikhwa, ana ndugu zaidi ya mmoja, sio mmoja. Hapa ndugu sio ikhwa, yani zaidi ya mmoja, haikutajwa akhu, imetajwa nini? Ikhwa. Hii ni jamu eh?
Kwa hiyo kuanzia mbili kwenda juu, kwamba ameondoka mtu kaacha baba yake na mama yake, hana mtoto, lakini kuna nani? Ameacha ndugu zake wawili kwenda mbele. Tuko pamoja hapa shekhe? Mama sasa hapati tena thuluthi yake. Hapa inakuwa watoto hawa wanakuwa nuksi kwa mama yao, lakini kwa baba anasema nilizaa, mashallah. Inakuwaje? Anasema fali ummihi sudusu, mama atatoka kwenye kuchukua thuluthi, atachukua sudusi. Sasa tupo hali ya kuwa wao watoto wao hawarithi, kwa hapa hawamrithi kaka yao, eh? Nani anafanya zirithi? Baba yao. Manake baba akiwepo mtoto hawezi kumrithi kaka yake. Tayari waelewana? Yaani kaka au ndugu kwa lugha nyingine, akiwepo baba yao, wale mandugu hawezi kumrithi nani? Ndugu yao, ila wakiwa wengi watampunguzia fungu mama yao hali hawarithi. Tuwe vizuri hapo. Kutokuwepo kwa ndugu, mama apata thuluthi ya mali ya mwanawe, ima thuluthul kamil au thuluthul baki, kwa kutegemea kama kuna mke au mume au hakuna. Hakuna mume wala mke, mama achukua thuluthi kamili. Kuna mke au mume achukua thuluthi ya kilichobaki. Hakuna nani? Ndugu. Wakiwepo ndugu, hawa ndugu wanampunguzia fungu mama yao, hawawezi kumzuia fungu, lakini wanampunguzia fungu. Badala alikuwa achukue thuluthu, atachukua sudusi. Kwa maana mali itakuwa mafungu mangapi? Sita. Atachukua moja, yaliyobaki matano, asaba baba achukua matano. Baba kidedea. Tuko pamoja? Sasa hapo wana sasa hapa si amuzulumivo. Nilizungumza zilizopita kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amepanga hivi, kampa fungu yule ambaye ana majukumu zaidi. Huyu mama achukua moja ya sita, si ndio? Baba achukua matano, si ndio? Halafu wale watoto wale wamenipunguzia fungu, au watoto na weye nyote mnalishwa na nani? Huduma zenu na nani? Na baba. Huyo mama akishachukua moja ya sita, manake moja ya sita haina kazi. Sema nao mababa nao siku hizi wanawapa wenyewe, wajilishe wenyewe. Hiyo kazi nyingine hiyo, kwamba hatutaki kuchukua majukumu yetu. Lakini sheria imemtaka yeye yule mwanamke kile arithisho hakina matumizi, kwa sababu kula yake ni mumewe ndio aliokuwa na wajibu wa kumlisha. Tupo eh? Akiumwa mume ndio mwenye wajibu wa kwenda kumtibia kwa yale mafungu matano aliyoyapata, akamtumbukia nyongo yale. Na wale watoto pia wakikula kwao si mama yao kuwalisha. Tupo, ni yule yule baba. Lakini leo nakuwa mama ndio pia atalisha yeye, we baba upo tu. Tunafanya hivyo, tukosea sana. Wakiumwa wale watoto ni huyu huyu baba aliyopewa matano. Mama, hiyo sudusi yako hiyo haina kazi hiyo. Wewe ndio ukiitizama tu mchagoni, ipo tupo, wasubiri siku kuna harusi ya shoga uenda nunulia dira. Na ile dira siku nyingine utamdai huyu huyu aliyochukua matano huyo. Tuko pamoja? Makazi ya watoto na yule mama yao ni huyu huyu mwenye mafungu matano. Kama kuna kusomesha si mambo ya skuli ni huyu aliopewa mangapi? Matano. Kwa hiyo huyu aliyepewa sudusi, sheria haikumpa matumizi kwake. Tuelewana? Kwa wasema Uislamu wazulumu, haujazulumu. Yaani labda wengepiga kelele wanaume, lakini hatufanye. Na ndio vile hata wale ndugu kwamba ndugu akiwa wa kike na wa kiume, nilitoa mfano, mtoto wa kiume apata mara mbili ya mwanamke, lakini hiyo mara moja uliyopata mwanamke, wewe ukiumwa, huyo kaka yako huyo aliyechukua mvua ndio yeye akutibie. Sema hatutibii kwa sababu nyumbani kwetu hawezi kusogea dada zetu, wake zetu wawafukuza. Tufahamiana eh? Lakini makazi yake yeye juu yako ni wewe kaka Chakula chake ni wewe kaka, huduma zote akiumwa ni wewe kaka uliopewa mafungu mawili, yeye kampewa moja. Kwa lile moja lake halina matumizi. Nani aliyodhulumiwa? Akiolewa anakuja kwambia kaka, nina mchumba, nataka umwite aje umdai, au sio? Ukishamdai ukipewa, wampelekea mwenyewe eh? Kwa ile fungu moja alopata na mahari hiyo yachanganyika, zaongezeka tu, tupo eh? Alafu siku ya harusi wewe ndio kaka utamfanyia harusi. Kama kuna sadaka utakapika basmati utatoa wewe. Yote ya kutafuta wewe utaifanya wewe shughuli, ndio mfanyaji wa shughuli. Sema hatufanyi leo, maana tutakuwa tunakwepa nini? Majukumu yetu tu basi. Au kifikia siku watakaoa wewe, dada yangu, ndugu yangu, naoa, tupo eh? Kubwa kualika watu, tupo eh? Na atatoa sare nyingi, lakini hizo sare atapata faida kubwa, shilingi hajikupa. Kakusaidia mivao ya kanga miwili mitatu, kwa sababu kakake wao. Lakini gharama zote utagharamia nani? Mwenyewe. Kwa waona wanzulumiwa wao, hawajazulumiwa. Sheria imewapa kile ilichowapa, lakini imewaondoshea mifereji ya kuvuja. Kwa hiyo kwa mwanamke kuna uingiaji wa mali, hakuna utokaji. Lakini kwa mwanamme kuna uingiaji mkubwa, lakini utokaji ni mwingi zaidi kuliko uingiaji. Tuelewana? Kwa sababu hata uko kwao yule wa kike yule kaumwa mama yake baba yake kwa mfano, kapigwa mchango huko, bwana wewe fungu lako, wewe mchango wako huu, si ndio? Mtoaji ni nani? Ni wewe mume. Kama hutoi hutoi tu eh? Kama hutoi hutoi tu, lakini wewe ndiye ndio hakumpa. Kwa hiyo haina matumizi. Anasema fa in kana lahu ikhwatun, ikiwa yule marehemu ana ndugu lakini kaacha na wazazi wake, fali ummihi sudusu, mama wa marehemu atachukua 1/6, maana kilichobaki ni cha nani? Cha baba. Lakini sasa hiyo 1/6 au hayo mafungu yaliyotajwa tokea tuanze juu yatatolewa min ba'di wasiyatin, baada ya kutolewa usia, yusi biha, ambao aliusia marehemu usia huo, au daini, au baada ya kulipa nini? Deni. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala kataja usia kwanza, alafu kataja deni, lakini ulipaji hauko hivyo. Unaanza deni halafu ndio nini? Usia. Lakini Allah katanguliza kutaja usia kwa sababu tu kwamba watu usia wanaweza kuudharau, deni mara nyingi hawadharau, ndio maana akalichelewesha kulitaja. Sasa anajua sasa mzee wetu bwana kafaidika, si alikopa kapata katumia. Lakini usia kwamba mtu anakwenda kumpa hana gharama yote, inakuwa tuko pamoja, inakuwa ni kitu apewa bure bure hivi, inakuwa mtu aweza kufanya. Ndio maana akaitaja mwanzo. Kwa hiyo kabla ya urithi, kwanza ile mali inatakiwa patafutwe nini? Madeni yalipwe yote. Yakimaliza madeni, patizamwe kausia nani na nani kausiwa, usia ulipwe usia ambao kisheria unavyotakiwa. Baada ya kumaliza, ndio sasa kilichobaki ndio paje pafanywe haya ndio yataja hapa nyuma. Muda umekwenda, inshallah tuweke hapo, wallahu aalam. Aya yetu haijaisha, tutakuja kuendelea inshallah. Au tumalize mara moja. Ni bora tuimalize, maana hapa mbele hakuna kitengele cha kutuchosha sana. Anasema abaukum, wazazi wenu, wa abanaukum, na watoto wenu, la tadruna, nyinyi hamjui, ayyuhum, yupi katika hao, aqrabu lakum nafaa, ambaye atakuwa karibu na nyinyi kukupeni manufaa. Nyinyi hamjui. Unaweza kuona eti mtoto wangu niliomzaa, tupo na baba yangu na mama yangu, mama ambaye kanipata shida, aliponizaa alikaribia kufa, tuko pamoja, na baba akapata shida kunilea mie, kunihangaikia, tupo Huyu mwanangu ndo nimemhangaikia mie. Tuko pamoja? Yeye hajapata shida, shida mpata mie. Halafu eti baba apewa 1/6 ya mali yangu na mama 1/6, zote apewa mtoto. Tuko pamoja eh? We ulipenda pengine mama apewe zaidi kampata shida, baba apewe zaidi. We hujui nani wa kukuletea manufaa. Ndio maana mtoto kapewa, maanake mzigo wote huu mzigo ni wa mtoto. Jamani, kahurumiwa. Tuko pamoja? We ushakufa, ushamwacha mzee wako, ushamwacha na mama yako, si ndio? Au tena wajiweza tena hao? Eti jamani. Lakini na mwanao ambao ni babu na bibi tupo eh? Maanake sasa huyu mtoto ndio atapaswa kushughulikia babu yake na bibi yake, kwa sababu yeye ndio anakuwa ndio mtoto wao sasa. Waelewana? Wao walikuwa washughulikiwe na nani? Mtoto wao ambaye kafa. Akishakufa ile nafasi ya mtoto akamata huyu mtoto wake ndo kaja pale, wale wanakuwa huyu ndo mtoto wao. We waagizia tu, babu njoo kanunulie ugoro, yeye ndio atakwenda kununulia ugoro. Wewe hujiwezi tena. Kwa ile 1/6 uliopewa haina kazi yoyote kwako wewe. Tuko pamoja eh? We umekaa tu babu tena, huyu mjukuu ambaye ndio mtoto sasa, yeye ndio atakuwa ashughulikie, yeye ajishughulikie, yeye akushughulikie na we babu na bibi. Wewe wamwita tu babu njoo, mna kidume hapa. Na yule mama anasema mume wangu, maana mtakusiba babu yako si mjukuu wake, mume wangu njoo. Sasa mume wako huyu, maana yake ndio atakushughulikie wewe. Kwa hiyo ndio maana sheria imempa nafasi kubwa. Wewe kwa kuwa haujui, ungepewa ugawe wewe, ungemuongezea mama, alafu akaweka kibubuni tupo alafu yeye yule mama yako akaanza kumsokota mjukuu. Wewe kama mie nisingemzaa baba yako usingekuja wewe. Kweli nisingekuja mie. Lakini sasa ndo nimekuja na mimi ndio nina mzigo wa kukushughulikieni nyinyi. Sema hatushughulikie, hatutakwenda jibu wenyewe akhera. Ndio maana asema Allah, abaukum, wazee wenu, wa abanaukum, na watoto zenu, la tadruna, hamjui nyinyi, ayyuhum, yupi katika hao, aqrabu lakum nafaa, ambaye atakuwa karibu zaidi wewe kukunufaisha. Humjui wewe, unaweza ukaona huyu atanufaisha tumpe zaidi, kumbe huyu ataenda kalewea kabisa. Allah ndiye anayejua maana yake. Faridhatan min Allah, hiyo ni faradhi ya Allah, maana yake amefaradhisha, lazima iwe hivyo. Inna Allaha kana aliman hakima, Allah yeye ni mwenye elimu. Kwa hiyo alivyogawa kagawa kwa kujua kwamba kampa zaidi, kwa sababu anajua huyu ndo atakuwa na manufaa zaidi kumnufaisha huyu. Huyu nimempunguzia, lakini yule punguziwa atakuja kunufaishwa na huyu, ndio namuongezea. Ni alima, lakini pia hakima. Kigao hicho kilikuwa na hikma vile vile, hakikwenda tukibugusagusa, ni mwenye hekima, kwa maana ni ugao wa hekima kabisa. Sasa leo utakuta watu wamekuja kupinga huu, wameona wagawe wao. Tupo eh? Si wanaona kama wanafanya uadilifu, lakini wanadhulumu. Hata hapo mbeleni kwa wenzetu hapo, si mshapajua? Ziko hizo sheria kwamba wewe ukishakuwa na mali tena hata hujafa bado tayari eh? Kama una nyumba una mali ni ya nani? Ni ya mtoto wako na mke wako, na inakuwa ni ya mke na watoto. Leo wanawake wengi wanamiliki nyumba kwa sababu za kuchukua nyumba za nani? Waume zao. Wanasema wamtetea nani? Mwanamke. Waelewana? Na ndio maana mimi kuna siku niliwaambia wenzetu wa huko mbele, niliwaambia nyinyi wanawake mwajiona kwamba sheria imekuja kukutetea, lakini inakubaneni, na ndio maana kwatokea mauaji kwa sababu ya sheria na maisha magumu. Ndio maana bwana wenzetu kule mbele unakuta mtu ana uwezo lakini hajengi, akodi mpaka maisha yake, kwa sababu unajua nikijenga, mwanamke akishaona tushajenga, si ndio? Ajua hii na tushaza, atakwenda mtafuta mtoto kama huzai naye hata nje akubandikizie. Akishajua sasa na mtoto, aichokokea nyumba, anaanza kufanya vituko atakavyo ili fanyemeje, Muache. Kisha muacha sasa nyumbani ya kwake na nini na mtoto, kwamba wanaona sheria hii imekuja kuwatetea wao wanawake, kumbe imekuja kuwabana vile vile wanawake. Kivipi? Haya, tuchukue mfano, mie ndo nishajenga, nishaoa, nishazaa, tumetokea kwamba tumeachana, si ndio? Ndio kapewa nyumba, wewe ukatafute pahala, ndio ilivyo eh? Mtihani kweli kweli, kwamba nyumba ni ya mke na nani, wale watoto. Una dhulma eh? Atetewa nani eti? Mwanamke na mtoto eh? Kumbe yule mwanamke na mtoto wadhulumiwa. Kivipi? Yuko mwanamke mwingine huku nani? Mama yangu mie, sina mama. Tuko pamoja? Tena yeye ndo mzee zaidi, hajiwezi. Hayumo, nyumba ni ya mke na mtoto. Tuko pamoja? Katetewa mwanamke, kadhulumiwa. Lakini mbali ya hivyo, mie nikishaacha si nitatafuta mke mwingine naoa, au sio? Na huku si nitapata watoto. Tupo eh? Huyu mwanamke niliyomuoa kwenye kile changu kafanyeje? Ana kitu eh? Na watoto nitakaozaa huku, ile ni ya wale kule tu. Umetetea wanawake na watoto, umekuja kudhulumu wanawake na watoto. Sio, nifahamu uzuri, hawajatizama sana mbali. Allah ni alima tena hakima. Ndio maana kila mmoja akampa fungu lake. We mke una la kwako, mtoto ana la kwake, mama atakuwa na la kwake, hakuna kunyimana. Ndio maana tumepita kwamba linisa lirijali nasibu mimma taraka wali lirijali nasibu wa linisai nasibu, kila mmoja mimma qalla au kathura, liwe dogo liwe kubwa, kila mmoja ana cha kwake, Allah akamgawia kwa hekima kabisa. Hiyo sheria na kwetu itakuja karibuni, kwa sababu wanawake wanavyojihisi. Tena mimi nikawambia mbali ya hivyo mwapata dhuluma, ndio waume hawajengi, wale wanaoweka hivyo, wajua nikijenga hapa nimenyang'anywa nyumba, anakodi tu kwa utaishi maisha ya kufukuzwa fukuzwa. Na aliyejenga akiona huyu bwana anataka kuniibia nyumba, tupo anakupiga mkwala na hakuachi, hakushughulikii na hakuacha, kwa sababu ajua nikikuacha, tupo Kwa hiyo unakuwa mke wala hushughulikiwi, tupo. Ukileta za kuleta, ndio unasikia siku zote kwamba kuna mume kampiga jisu mkewe. Si maskhara wewe, kesha jenga ametoka wakala kwa anajua wewe utakuja mnyang'anya uniletea kuleta bwana, anakuua. Manifahamu? Wallahu a'lam.
Nami kuna suala dogo.
Naam.
Mara nyingi mtu anapokufa tunatizama haya mambo mawili haya, kama kaacha mali, pengine naacha mali ni kawaida, lakini mara nyingi tunatizama mambo mawili, urithi nini, huu wasia na haya madeni. Je, hakuna haki za Allah hapa? Kwa mfano kama vile kutolewa zaka, kwenda kuhijiwa, lakini haya hayatangazwi. Mara nyingi hutangazwa haya mawili. Vipi?
Zaka kama mtu alikuwa ana mali, zaka inatakiwa itolewe kama haijatolewa. Tuko pamoja?
Na
Yote ndio kana madeni hayo.
madeni
Si deni, maana yake ndio ana zaka, ndio deni ndio imeingia kwenye madeni. Sasa kwenye madeni kuna nyanja nyingi, si kwamba ni deni kwa maana mtu kakopa tu. Kuna nini zile tunaita rahani, zote ni madeni. Kama kuna rahani kaeka wakalipe watu ili zile mali zipate zile. Huo nini kama ulivyosema ana deni pengine hata la ibada, pengine alikuwa na daiwa funga, tupo takiwa alipiwe.
ndio sawa,
Ndio madeni yote yanaingia kwenye kulipa deni.
lakini haya hatutizami.
Ndio tena ndio kwa sababu hatutizame, sio kutazama hayo madeni pia yatizama, yatangazwa tu pale, kwa sababu ilikuwa kama ni ada. Ada kwamba ukienda msikitini imamu pale lazima atasema jamani, kwa niaba, hata kama hajaambiwa go, basi atasimama akishaambiwa kuswalia tu, bwana shehe tuswalie maiti wetu, Jamani, kwa niaba ya wafiwa, jamani, huyu maiti akaishi na watu, inatangazwa. Lakini huko sasa kwenye ufuatiliaji wengine wala hafuatilii.
Sasa jukumu linakuwa la nani wakati mali tunajua nazo hizi za kulipa madeni yale, tusifanye sisi tusitekeleze.
Jukumu inategemea, lawezekana likawa la wale sasa warithi. Kwa nini likawa la kwao? Kwa sababu si wale ndio haki walikuwa wajue kwamba haki lazima watekeleze kumtekelezea maiti, kwa jukumu la kwao. Lakini wakati mwingine yawezekana jukumu likawa la marehemu mwenyewe. Tuko pamoja eh? Kwamba yawezekana marehemu hakuambia watu kwamba anadaiwa hapa na hapa na hapa na hapa na hapa. Kwa hiyo yawezekana hapa pametangazwa. Tupo eh? Maanake pia nayo shekhe ina mtihani hiyo. Kuna mwingine mle unamtangaza yumo na ajua mimi namdai, lakini wengine waona shida, nikaseme mimi namdai, achuna kimya
Naona haya,
aona haya.
naona haya basi.
Tupo eh? Sasa kosa la nani hapo? Wewe marehemu, kwa sababu ungewaambia mali wako kwamba jamani, yeye unatakiwa uandike au useme jamani, yeye waambie watu watoto wako au wale wale kwamba mimi jamani ninadaiwa kitu fulani na fulani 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 fulani, ili sasa wao watafata. Kwa fupi ni majukumu ya mali ina kabla kurithiwa, ile mali ina haki nyingi yatakiwa itolewe, sio kurithi. Ile kurithi ni mwishoni kabisa, kwamba yashapita yote ndio imebakia, hapajabakia shekhe. Watu wana jamani, hakukubakia kitu, kila mmoja anafutafuta mkono,
Pengine watu wanaona tukija kutoa yote na mali yote itakwenda ya
itakwenda mtihani, kwa sababu hataki kusoma. Na
Kwa mfano mwanamme ana wake wawili mpaka watatu, alafu akawa na nyumba zake tatu, na kila nyumba ana familia. Sasa huyu mwanamme, nyumba ile kule ya watoto wale kule watano, nyumba hii hapa ya watoto hawapo wawili, nyumba hii hapa ya watoto wale kule, lakini hakumrithisha yani wake zake. Hapa kunakuwaje?
hapo ndo haitakiwi kufanya hivyo, kwa sababu hata huo urithi hapo haupo, ni dhulma, kwamba hii ya wawili ile ya wanne inakuwaje sasa? Tulisema hapa nyuma, sijui ilikuwa hujafika huko ama huko nini, kwamba ikiwa ni nyumba mathalan, huwezi tu ukasema kwamba hii ya watoto fulani, labda iwe hizo nyumba ziko kwa mujibu wa idadi ya watoto na ziwe zina usawa. Tutoa mfano kwamba una nyumba mbili, tupo nyumba mbili, moja darajani, nyingine huko chunga huko, sijui birikao, sijui wanaita birikani, sijui sawa. Sasa mmoja bwana nyumba mbili, mmoja achukue ya darajani, mmoja ya birikani. Yeah. Hata kama itakuwa vyumba ni sawa sawa. Tupo eh? Hapa sasa labda wakubali mwenyewe, yule wa birikani akubali mwenyewe, lakini itakuwa sio sawa. Yaani urithi utakuwa uwe sawa sawa. Tuelewana eh? Labda iwe ni mwanamke na mwanamume, tupo eh? Na iwe ile ya darajani mathalan, ukilinganisha na ilipo ina thamani ya milioni 100, tupo eh? Na hii ya huku birikani ina thamani ya milioni 50. Hapo unaweza kuambia chukua birikani, kwa sababu itakuwa ni dhakar muthallu hudhaini imeitumia sawa sawa. Lakini sio huku kuna kibanda cha vyumba viwili, huku kuna nyumba ina vyumba vinne na fensi. Kwa kuwa tumena matumbo manne, kila tumbo lichukue nyumba moja, wakubaliane wenyewe labda. Maanake kuna tumbo litakuwa lazima limepata zaidi, kuna tumbo litakuwa limefanyaje, limedhulumika. Wallahu a'lam. Tayari shehe? Naam.
Tena huyo anayerithisha huyo hana haki yeye ya
Yaani yule shehe au sio? Sheria haikusema hivyo. Sheria ilichosema idha hadhara alqismat ulul qurba, ndio farzukuhu. Tupo eh? Lakini haikatazi sheria vile vile, kwa sababu yule na yeye mumemtuma, mmemhangaisha. Tuko pamoja eh? Mumefanyaje? Mumemtuma. Kwani kwa mfano ukimwita shehe, shehe njoo nisomee dua, si wamgaia chochote, hawaja akakusomea tu akaondoka. Hata ukimwalika harusi, shehe na harusi, basi Hata kama hukumpa pesa, shehe, sahani yake unaisogeza pale alipo kidogo inakuwa ina nyama nyingi zaidi. Kwa hiyo hakuna ubaya, na ndiyo maana zile taasisi zile zinazorithisha wameweka amount fulani, si kubwa. Zamani ilikuwa kidogo, imezidi kidogo, lakini kwa hii serikali iliyopo sasa hivi wamepunguza sana, yani ni asilimia ndogo sana unatoa. Kwa kuna kitu fulani wanachukua na wao. Kwa hivyo si vibaya shehe, umemwita mtu aje akurithishe, umpeni chochote, aje pale utapiga hesabu mitupu tu shehe, toke kwake huko aje hapo. Naam shehe,
Sasa mama kaacha mtoto mmoja wa kike, akaacha na mdogo wake mmoja wa kiume.
sijakusikia vizuri.
Alikufa mama,
Kafa mama? Sefa kafa mtu, kafa mwanamke, kaacha nini?
kafa mwanamke, akaacha mtoto mmoja wa kike
Ehe. Mtoto wa kike mmoja. Ehe.
na mdogo wake wa kiume,
Mdogo wa marehemu wa kiume.
mdogo wa marehemu, mtoto wanakwenda
Ndio hapo maisha eh? Kwa maana warithi ni wawili, ni mtoto wa kike wa huyu mama marehemu na kaka yake marehemu, si ndio? Huyu kaka ni asaba, mtoto tumepita achukua nusu ile wa kike ya mali, tupo eh? Kwa nusu iliyobaki ni ya asaba, ni ya kaka wa marehemu. Wallahu a'lam. Naam.
sasa dada ambaye kwamba hana baba
Kafa dada, usiseme hana, sema kaacha nani na nani.
au kafa baba akaacha mtoto wa kike na mtoto wa kike,
Kafa mtu kaacha mtoto wa
mtoto wa kike na mtoto wa kike,
watoto wawili, sema wa kike. Okay.
alafu kaacha na mume,
Kaacha na mume. Okay.
kaacha na nyumba moja.
Kaacha na nyumba moja. Hai nyumba tu iache hii. Nyumba ndo kirithi wacho, sio nataka tunao warithi.
Sasa alafu ana kaka zake sasa,
Ana na kaka zake. Watoto wa kike wawili na nasahau mimi.
ana watoto wa kike wawili. Huyu mama anayekufa ana watoto wake wa kike na mume, alafu ana kaka zake na dada yake mmoja,
Ewa. Na mume ulisema, si ndio? Mabinti wawili, sawa, mume, zauji
mabinti wawili na mume wake na kaka zake wawili wa kiume.
na madada, ukhtu.
Makaka.
Ukhtu na akhu. Hawa madada na makaka wa baba mmoja mama mmoja, au wa mama mmoja, au wa
Huyu aliyekufa hana baba, ni mtu wa
hapo nimefahamu kwamba waliopo ni hawa, lakini nakusudia hawa madada watakaorithi kumrithi kaka yao aliokufa. Hawa madada na yule marehemu wao ni kaka yao, ndugu yao wa baba mmoja mama mmoja, au ni ndugu wa mama mmoja tu, wa mama mmoja.
hawa madada ni ndugu wa mama mmoja, sio baba mmoja mama mmoja,
Okay. Kwa hiyo huyu kaka na hawa madada wote ni ndugu wa mama mmoja.
mama mmoja.
Okay. Maana hili cha kujua hichi, utazama ujue akawa dada makaka na upande gani.
Anapanda gani sasa?
Haya. Sasa hapa ndio hapo imeisha.
Hapo imeisha.
Imeisha.
Na sasa lakini huyu ambaye kama kafariki kaacha mali sasa. Je, urithi wake unakujaje?
Haya, hiyo mali ndio inayorithiwa.
Na wakati huyu aliyekufa hana mtoto wa kiume,
Sawa sawa. Hana wa kiume, ana mabinti.
ana mabinti tu wawili.
Haya, sikiliza sasa. Tulisoma huku juzi kwamba wakiwa watoto wa kike ni wawili kwenda mbele, wao wanachukua thuluthi mbili. Kwa hawa watoto wa mabinti watamrithi mama yao thuluthi mbili ya mali iliyoachwa. Sawa? Alafu mume si kuna mtoto hapo, sababu wa mabinti si watoto wapo. Kwa hiyo mume kwa kuwa mkewe ana mtoto,
Sasa huyu mume mtoto wake ni mmoja tu ambaye kwamba kazana huyu.
hii kuwa na mtoto si lazima huyu mtoto awe kazaa naye yeye huyu mume vo. Huyu aliyekufa ana mtoto, ayalishi mtoto huyo kampata kwa mume mwingine, si mume huyu, iwe kampata nje ya ndoa. Huyu mwanamke wanasema kitanda hakizai haramu.
Tunasema huyu ana mtoto tu. Tuko pamoja? Kwa hiyo mume kwa kuwa mke wake aliyefariki ana watoto mabinti hao wawili, mume anachukua robo ya mali ya mkewe. Sawa? Kwa hiyo wale watoto wanachukua thuluthi mbili, watoto wana thuluthi mbili. Sawa? Mume anatakiwa nini? Robo. Sawa? Halafu hawa ukhtu li ummi, hawa watu, hawa ndugu hawa, kwenye ndugu wa mama mmoja, haijalishi awe mwanamke awe mwanamume, madhali ni wengi, wao wanachukua thuluthi moja, wanagawana sawa sawa, haijalishi, hakuna dhakari mithlu hadhil unthayaini kwenye ndugu wa mama mmoja. Wanielewa? Si kuna madada na kuna na kaka, tupo eh? Hawa wote wahesabu wote ni madada tu, au utasema wote ni makaka tu, kwa sababu katika kugawana kwao hawaji kuzidi kwamba mwanamume anazidi. Madhali ni ndugu wa mama mmoja, kama ni ndugu wa baba mmoja, hicho kigao kinakuja chengine. Kwa hiyo hawa madhali ni zaidi ya mmoja, hawa wanachukua thuluthi moja, thuluthi moja. Kwa hiyo kuna vitu vitatu hapa tayari eh?
Kwa hiyo hapa huyu hawa dada na huyu mume anaweza kuchukua ni mume.
Sijakufahamu bado.
Hawa dada kwa sababu nisema huyu mume anachukua robo,
Ndio.
hawa kaka wanachukua thuluthi moja.
Thuluthi moja.
Kwa hiyo hapa nachukua ni yupi hapa?
Anapata chingi? Shekhe, mume atakuwa kapata chingi. Na utaona, ngoja tugawe. Sawa eh? Hapa jamani mupo tafuta KDS eh? Kuna robo na kuna thuluthi. Si ndio? Kwa tunachukua tunazidisha ile tatu mara ngapi? Mara nne, si ndio? Itakuwa 10 na ngapi? 12. Sheti zama uzuri eh? Kwa hiyo tunaigawa mali yetu kwa mafungu mangapi? 12. Mume anatakiwa robo. Robo ya 12 ngapi? 3. Kwa anachukua mafungu mangapi? Matatu. Amebakia mangapi? 9 eh? Haya, mume tumemtoa. Mabinti wawili, si ndio? Hawa wanataka thuluthi mbili. Thuluthi mbili katika 10 na ngapi? 12. Sio? Thuluthi mbili katika 12 ni ngapi? Ni 6. Hapana. 4. 12 ugawa kwa 3 na kwa ngapi? 4. 8. Ina maana thuluthi mbili ni ngapi? Ni 8. Tuelewana? Kwa watachukua mafungu mangapi hawa mabinti? Mafungu mangapi? 8. Sawa? Katika 12 abakia mangapi? Aka 8 na ile matatu. Bakia moja eh? Sasa kuna hawa nani hawa? Madada wa mama mmoja wanatakiwa na thuluthi moja. Tunatakiwa thuluthi moja. Maana nao wanataka mafungu mangapi thuluthi? Matatu. Ndio thuluthi ni 4, wanatakiwa 4. 12 thuluthi si 4. Mbona mwaniangalia sana? Thuluthi yani 12 ukiigawa kwa 3, si unapata 4, 4 mara 3. Na wanataka thuluthi moja kwa sababu wako wengi. Kwa ina maana wanataka mafungu mangapi? Manne. Mafungu yetu yalikuwa 12, si ndio? Lakini ukijumlisha mafungu mangapi sasa? Kuna 8 na 3 11 na 4 15. Kwa ina maana hapa kuna kile kitu kinaitwa nini? Aulu. Kwa hiyo hiyo nyumba, ulisema nyumba kwa mfano, si ndio? Tutaipiga thamani milioni ngapi? Kasa hizo milioni 10 utazigawa kwa mafungu 15. Sawa? Mafungu mangapi? 15. Kutoka kwenye 12 mpaka 10 na ngapi? 15. Kwenye mafungu 15 maana yake mabinti wanachukua yale yale mafungu yao mangapi? 8. Sawa? Wanachukua mangapi? 8, kwa sababu ni thuluthi mbili. Na mume anachukua ile ile robo yake ambayo ni ngapi? Ni 3.
Sawa? Na hawa madada hawa mama mmoja wanachukua nne, kwa sababu ni thuluthi moja. Itakuwa imekamilika kwenye mafungu mangapi? 15 yameondoka. Wallahu a'lam. Haya, muda umeenda jamani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa 'allimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.